Siku nyingi bwana.
Nzuri kabisa.
Mambo yako?
Namshukuru Mungu.
Bertha, tulikutana mwaka juzi hapa katika Uhondo wa EFM, wakati ule ukiwa na bidhaa ya Bero Mbilimbi, hiyo ni chachandu inaitwa Bero Mbilimbi.
Mhm. Mm. Mm.
Pia wakati ule ulikuwa mwalimu chuo cha ustawi wa jamii,
Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere.
chuo cha kumbukumbu wa Mwalimu Nyerere. Baada ya muda kupita, ukaniaga ukaniambia, bwana, mimi nakwenda China, naenda kusoma na kule nitakaa kama miaka 5. Na katika miaka 5 hiyo nikakuuliza, bibi, hii biashara ndo kwanza imeanza kuchanua, huku utamwachia nani? Ukaniambia kuna mtu umemwachia. Mara nikawa nakuona tena kwenye mitandao yetu huko China na Wachina mwenyewe shule nini na nini. Tumekutana tena, upo likizo?
Mhm.
Karibu sana.
Asante sana.
Mambo yanaendaje maisha kwa ujumla ya China kutoka tulipoachana mpaka leo?
Maisha ya China mazuri, namshukuru sana Mungu kwa kweli. Mwanzoni ilikuwa changamoto ya lugha, lakini baadaye tukajifunza lugha ya Kichina. Mhm.
Kwa sasa hivi uko vizuri?
Ah, cha kuombea maji kipo.
Mfano ndo tumekutana, mnasalimianaje Kichina hapo?
Tulikutana salimia ni hao,
Afu mimi nakujibuje?
ni hao.
Hivyo hivyo, ni hao, ni hao.
Na ukitaka kujua nina hali gani unaniambia ni hao ma.
Ni hao ma.
Yes. Alafu nakuitikia wo he hao.
Oh, he hao. Haya ni mambo ya ni hao, he hao. Oh, si hao, si hao, si hao.
Yeah.
Ehe. Afu unaweza utoka danganywa uongo. Maana hii lugha kama unaogopa ogopa hivi, lakini ndio umesema.
Mm.
Okay. Aha, labda jitambulishe kwa sababu mwingine toka mwaka ule mpaka leo labda ndio msikilizaji wetu mpya.
Mimi kwa jina naitwa Bertha Mleke, nimeajiriwa ni mhadhiri kutoka Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Kwa sasa hivi niko China, nachukua masomo ya uzamivu Kiswahili. Uzamivu, PhD in Comparative Education.
Ndo nini hiyo? Inafanya mambo gani hayo mambo?
Sasa hivi nasoma elimu linganishi katika level ya PhD. Ya, tunasoma tunaangalia namna elimu ya wenzetu ilivyo, ya kwetu ilivyo worldwide. Na mwisho wa siku unahitajika kufanyia research ya kuangalia sasa, unachagua kieria kidogo tu, kisehemu kidogo. Kama ukiona kuna tatizo kwenye nchi yako katika swala zima la elimu, unalifanyia utafiti kwa kuangalia na nchi zilizoendelea, una come up na changamoto zile na namna zinaweza kutatuliwa.
Na solution yani.
Ya na solution yake ya. Ndio inaitwa comparative education.
Okay.
Mm.
Miaka 5 ndo unatakiwa usome.
Miaka 4.
Kwa hiyo sasa hivi uko mwaka ngapi?
Mm. Ndo kwanza
Mwaka wa kwanza au wa pili?
ndo nimemaliza mwaka wa kwanza na nusu.
Okay.
Mm.
Kwa bado, yani China watakukoma.
Yaani watanikoma.
Okay. Na sasa hivi umerudi likizo, maana mimi naonaga watu wengi wanaendaga wanakaa ndo wanarudi baada ya muda mrefu sana. Lakini wewe naona umekaa muda mfupi.
Kwa upande wangu mimi, unajua nilivyoenda China nilikwenda kusoma, lakini unajua ni mfanyabiashara, mimi mjasiriamali.
Okay.
Kwa hiyo nilipofika kule nikasema, nikasoma mazingira kwamba wenzetu huku wanafanyeje katika swala zima la elimu, lakini pia na katika swala zima la ujasiriamali. Kwa hiyo nikaanzisha anzisha vitu vingi vingi nikiwa kule. Kwa hiyo nilipopata chance likizo hii nikasema ngoja nirudi sasa kuangalau kuweka mambo sawa niliyoyaanzisha, lakini pia kukusanya pia data katika swala zima la elimu ninayoisoma kule. Mm.
Umeanzisha nini ukiwa kule?
Nilipofika kule, cha kwanza nilianza na upande wangu wa elimu. Nikaanzisha kitu kinaitwa Bero Elimu kwa lengo la kuwasaidia watu wa rika zote wanaohitaji kuja kusoma China. Mhm. Kama ni Kichina, kama ni masters, kama ni degree, kama ni PhD, tunawasaidia kuweza kuja kusoma kupata admission au scholarship. Lakini pia kwa upande wa ujasiriamali nikasoma mazingira, nikamsoma sana Alibaba, nikasema hichi kitu kwa nini na mimi nisikianzishe? Tanzania tunajua tuna vya wenzetu, hatuna vya kwetu. Kwa hiyo nikaanzisha berogenge.com ambalo nililenga hasa kwa wale watu ambao hawana uwezo wa kwenda viwandani, kwa sababu minimum order ni kubwa. Yaani hawezi kufikia masharti, unaambiwa labda unahitaji labda niseme unahitaji tablet za watoto kwa wingi.
Ukienda kiwandani wanaweza wakakwambia kuanzia pisi 500.
Mhm.
Sasa mimi ninachokifanya, nafanya deposit kiwandani, alafu mimi nampangia minimum order yule Mtanzania kwa bei ile kulingana na mtaji wake. Kwa anaweza kufanya biashara kutoka kiwandani kwa mtaji mdogo.
Mhm. Wewe ndo unakuwa ndo link kati, yaani wewe ndo daraja.
Yeah.
Wewe unamwekea oda kiwandani, afu yeye anakulipa wewe, wewe unalipa kule kiwandani.
Yes, kwa mimi nadili na viwanda.
Mm.
Kwa hiyo unakuta anapata bei ile ile ya kiwandani, mimi nadili na viwanda.
Mm.
Kwa hiyo inakuwa ni bei rahisi zaidi.
Mhm. Okay, hiyo ni Bero Genge na Bero Elimu.
Hiyo ni Bero Genge
Na lingine?
na Bero Elimu. Na lingine sasa, katika Bero Genge pale mtu akiingia atakutana na bidhaa za retail za ile moja moja, ambapo akinunua inamfikia sehemu alipo hata kama uko Sumbawanga.
Mhm.
Na katika hiyo hiyo sehemu ya retail, mwanzoni tulipata changamoto ya usafiri, ila baadaye tukaja kugundua standard shipping ni nzuri zaidi na kufikia on time.
Mm.
Kwa hiyo tukabadilisha mikataba, kwa sasa hivi wanaonunua kwa bidhaa moja moja inawafikia on time, tofauti na ile tulivyoanza reja reja.
Mm. Mhm. Reja reja hiyo sasa, sio ile oda kubwa ya kiwandani. Mm.
Lakini mtu akitaka oda kubwa sasa anakwenda kwenye upande wa wholesale, anaagiza sasa oda kubwa ambayo tunajua sasa huyu mtu lengo lake ni kufanya biashara.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunampokea, tunamfungia mzigo, tunamtumia.
Mhm.
Lakini pia tunafanya sourcing.
Mm.
Watu wengi wanapenda sana kuuliza, hivi bidhaa hii nitapata kiwanda wapi? Bei gani? Mpaka kufika hapa nitalipia shilingi ngapi?
Mm. Mm.
Ile pia huwa ni kazi ngumu kweli.
Okay.
Kwa hiyo tunafanya sourcing na analipia.
Nyie ndo mnamtafutia sasa. Okay.
Yes. Kwa hiyo tunachokifanya sisi, akishalipia ile gharama ni ndogo tu, kuanzia 15,000 mpaka 50,000 hapo inategemea anataka nini.
Mm.
Kwa hiyo sisi tunamfanyia research ya bidhaa anayoitaka yoyote. Tunamwa kiwanda gani, gharama yake kiasi gani, anafikaje fikaje hapo kiwandani, mpaka anafika na kurudi.
Kiwanda gani?
Kwa hiyo unakuta mtu badala ya kuja kule ana lose,
Anashangaa shangaa
anakuwa anatoka kuanzia huko amejipanga mtaji na kila kitu, akifika
na anajua anakutana na nani.
na anakwenda straight forward, na tunamsaidia pia. Unajua lugha ni tatizo, Wachina hawajui Kiingereza.
Mm.
Kwa hiyo tunakuwa tumemwandalia na mtu kabisa anayejua Kichina, basi anafunga mzigo wake, au akituamini tunamfungia sisi mzigo wake, tunapokea pesa yake, tunalipa kiwandani, mzigo anaupokea.
Na mnasafirisha kwa njia gani?
Inategemea, kuna mizigo ni mizito, tunamshauri kwamba mzigo kutokana na uzito huu usisafirishe kwa ndege, hautokulipa, anasafirisha kwa maji.
Mm. Kwa maji. Mm.
Kama mizigo ni miepesi, mfano electronics, tunatumia mara nyingi, kama sio mingi anatumia ndege, kama ni mingi anatumia maji.
Mm. Okay.
Uhondo.
Mhm.
Mhadhiri.
Ehe, chuo cha Mhm.
Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere.
Lakini akiwa pale akaona aende kujiongezea zaidi elimu, akaenda China, ukichukua masomo ya
Ndio.
Kwa Kiswahili ni uzamivu, kwa Kiingereza ni PhD.
uzamivu. Ehe.
Ah,
Kwenye
Comparative Education, elimu linganishi.
hapo sasa.
comparative education.
Elimu linganishi kwa Kichina inaitwa mimi tena nataka kujua kila kitu.
Shaonyo ya.
Nataka kujua kitu cha Kichina.
Jamani.
Sasa bwana, akiwa China kuna fursa ambazo ameziona kama alivyoelezea, akafungua Bero Genge.
Ya.
Hii ni kwa kuwezesha Watanzania ambao wanataka kununua vitu viwandani kutoka China mpaka viwafikie hapa.
Ndio. Mm.
Ehe, na kuona bidhaa zinavyokwenda na kutembelea, ukaona oh, nataka mapochi, oh, nataka sijui ni vitu gani vinapatikana kwa msema.
Ndio.
Yaani kila kitu ambacho yeye yuko pale anakiona mbele yake, China kipo.
Kila kitu. Mi nimefungua hapa Bero Genge.
Umetaka nini?
Naona tu vitu vitu hapa.
Umeona nini?
Nimependezwa na kamera za ulinzi, naziona hapa.
Security nini zinaitwa?
Kamera hizi. Security camera. Ehe, hizi hapa zote hizi.
Za kufunga manyumbani zile.
Ehe, na mimi pale sishapigwa sana.
Ah,
Kuna vijana kama wawili watatu hivi wakorofi kweli, wanaiba hadi sandals. Hey, hey, too much.
unataka uweke kamera ya mbele huku, mlango wa mbele, mlango wa nyuma, pembeni pembeni huku.
Nawawekea kamera kote, hadi naweka hadi sehemu zile ambazo kuna kujiufa naweka. Unaweza wakawa wanapita kimazingara, ndio nawawekea kamera.
Ndio. Pia umeona nini tena?
Nimeona miwani ambayo miwani hii pia ina kamera, lakini pia
Sauti ina rekodi sauti.
ina rekodi. Ehe. Nimeona vipochi vya kina mama, nguo za watoto, nguo za kina mama, nguo za wababa. Nimeona vitu vingi sana, vitu ehe, Vitu vya umeme umeme vipo vingi tu,
Kila kitu, nguo za mazoezi.
Simu, tablet za watoto.
simu za mkononi nimeona. Ehe, unaona hivi vyote hivi.
Na hapo kwenye tablet hapo, hizo Tanzania zinauzwa bei nzuri kabisa.
Eh. Eh.
Nilochangamka.
Yaani hiyo ndo biashara imeingia sasa hivi sasa.
Naona mapambo ya kina mama hapa.
Saa za wababa, wanawake.
Saa Umeona dada?
Okay, sasa ukiingia kwenye www.berogenge.com ndio utaona kila kitu.
Mm.
Kwa hiyo utakachokiona ndio unamsaidia kukipata sasa.
Ananunua mwenyewe.
Eh?
Yaani mwenyewe hapa kupitia mtaa.
Anafungua hiyo bidhaa kwa mara ya kwanza itabidi aingize taarifa zake kwa sababu ataweka box yake, address yake. Baada ya hapo ataenda atatumia kama ni M-Pesa au Tigo Pesa atalipia.
Ndio.
Inamfikia popote.
Popote.
Eh?
Na
Hapa tunatengeneza Alibaba mwingine ujue.
Eh. Eh.
Mambo yanaanzaga hivi hivi ujue.
Mdogo mdogo.
ndo tunajitahidi wanawake uko baadaye.
Mimi nimesema, nimetoa angalizo swebe.
Eh.
Jiangalie.
Na sasa hivi tunatengeneza mfumo wetu wenyewe wa payment system.
Yaani hapo ndio.
Ukishakamilika huo, hata Watanzania watakuwa wanaweza kuweka bidhaa zao wakauza nje ya nchi.
Mm.
Mimi nitaweka mafuta yangu ya nazi
Aha.
Dina Marios, yes.
humo. Baby coconut oil.
Eh.
Mm.
Eh.
Ukiwa China unaweza kupurchase, ukiwa Marekani, ukiwa du.
Mhm. Yes. Kabisa ni kwa urahisi. Sasa hivi ni ngumu kwa sababu Tanzania hatuna hiyo system, payment system hatuna.
Mm. Mm.
Tunatumia kama sasa hivi tunatumia gateway ya PesaPal, yani inatusaidia tu kupokea zile pesa na kuzihifadhi.
Ndio.
Lakini ni ngumu sasa kama mtu mwingine akiweka bidhaa yake, akisha bidhaa yake ikishanunuliwa, pesa yake inaenda wapi?
Mm. Mm.
Sasa hivi tunaweza kupokea pesa sisi tu. Kwa hiyo huo mfumo sio sahihi katika upande wa kuendesha e-commerce.
Okay.
Mm.
Yeah, kwa sababu
Hapo unatuongelesha kinini sana.
Kisomi.
E-commerce.
Huyu si anasomea uzamivu.
E-commerce.
Wewe unafanya mchezo na uzamivu wewe. Lazima ongee kisomi. Eh.
E-commerce jamani.
Ehe. Sasa fanya mpango basi hiyo huo utaratibu muunde mapema kwa sababu najua kuna watu wengi wanaishi nje wanapenda sana maharage. Nataka niwauzie maharage mimi kupitia huku, unga huu wa sembe dona, umeona visamvu hivi.
yani sana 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 sana. Mm, mm.
Ehe,
Nitawauzia mimi.
Na muda huo tunajitahidi kuomba hata serikali ituachie pale kupitisha bidhaa za Tanzania kwenda nje, wasibane pale, watupe uhuru.
Eh. Mm. Ndio. Ah.
Na
Kwa hiyo sasa hivi kuna utaratibu mgumu kidogo.
Ni mgumu kidogo, yani zile milolongo ni mirefu, upate si sama certificate, si upafanyeje fanyeje.
Eh.
Na mwisho wa siku kama serikali kama inavyoahidi kwamba kutakuwa na flight ambayo inakwenda moja kwa moja kuja China.
Mm. Ndio.
Hapo sasa biashara itakuwa
tunabebaje mizigo?
Mheshimiwa kashasema, mheshimiwa kashasema.
Tunabebaje mizigo sasa?
Eh, tunabeba.
Yaani hadi yale makange yangu pale Lilies yatakuwa yanaenda China.
Eh. Na akifika mtu anatia kwenye microwave. Wachina si wana vitu vingi tu eh.
Anapasha tu, wanapasha.
Alafu unajua Wachina wanapenda sana vitu kutoka nje.
Uhondo.
Nakumbuka wakati tunakuwa tulikuwa tukiona neno made in China mpaka tukawa tunasema made in China.
Mm.
Umeona?
Mnafikiria fake.
Made yani hii fake imekuja leo.
Eh, feki ya juzi juzi.
Wakati ule kila kitu kilikuwa kimeandikwa made in China. Tulikuwa tunasema hivyo kwa sababu tulikuwa tujui kwamba ni made in China, tunasema made in China.
Mm.
Umeona, ukikutana na jiko la Mchina kwa nyuma limeandikwa made in China.
Eh.
Ukikutana na nini made in China, made in China, made in China, ndio made tena.
China, China, China mpaka jiko kuna jiko linaitwa jiko la Mchina.
Sasa siku hizi angalau ndo tunakutana na Proudly Tanzania, Made in Tanzania na wengine wengi, lakini Mchina ni wa kitambo mpaka viwembe.
Na yeye ndo anayeproduce vyote hivyo.
Umeona?
Sema pale kwenye mate ndo unakuta mtu anasema bwana, hebu andika ya kwangu hapa. Lakini ka produce yeye.
Vitu vingi vyatokea huko. Sasa wewe kwa kutembea kwako ni kitu gani unaweza ukamuelekeza au ukamfundisha Mtanzania vitu ambavyo umeona labda alikuwa hajui, anapaswa kufahamu?
Kitu cha kwanza ambacho watu hawajui ni uoga kwanza wa kusafirisha mizigo. Unajua watu wengi wanafikiri kwamba anawaza hivi nisafirishe mzigo, nitoe taksi, nitoe ushuru, sijui nitoe nini. Hizo ni zama za zamani. Sasa hivi kuna makampuni ambayo unapofikisha mzigo kwenye kampuni husika, ikikwambia mzigo huu ni CBM 2.
Mm. Mm.
Ndio hiyo CBM tena leo.
Mm. CBM.
Wanatumia CBM, yani ni kama niseme container, wengine hawawezi kuweka mzigo kwenye container mzima.
Eh.
Kwa walichokuja kukifanya, wakaja na kitu kingine kusaidia wale ambao hawawezi kuchukua container.
Mm.
Kwa wanakupa kama kijichumba kwenye container.
Ndio.
Kijichumba hivi.
Ambayo sasa unakuta sasa container ina vyumba vyumba vingi, vijisehemu ndio vinaitwa CBM hivyo.
Mm. Aha.
Mm.
Sasa unakuta baki CBM kimoja wanachaji dola 400.
Mm. Mm.
Tufanye calculation, dola 400. Lakini sasa unakuta wengine hawawezi kujaza hiyo CBM moja.
Mhm.
Kwa unakuta ba mzigo wake una CBM 0.2.
Mm.
Kwa sababu
Mm.
Mm.
akifika pale mzigo wake unapimwa kwamba una
Mm.
Mm.
sehemu hii tu sentimita hizi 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 volume ile.
Mm.
Kwa hiyo kuambia kwamba CBM moja na dola 400, lakini mzigo wako wewe ni CBM 0.2.
Mm.
Unazidisha tu mara dola 400
Mm.
Mm.
unapata dola 80.
Mm.
Zidisha mara 2320, 185,600.
Mhm.
Kwa hiyo hii ndio pesa unaolipia wewe.
Mm.
Unakuta mzigo mkubwa unasafisha kwa pesa hii ambayo tayari imekuwa included na tax na everything.
Mm.
Hiyo ina maana unalipa kabisa na hiyo tax, ushuru kwa maana
Ushuru nini?
Ushuru na kila kitu kwa sababu wale ndio wanaohusika kwamba watapitisha vipi ule mzigo pale bandarini.
kwa
Kwa bei wanaokupatia inakuwa imehusisha kila kitu.
ah. Mm.
Ambayo ndio hiyo 185,600.
Unakuta li mzigo likubwa kweli mtu analo,
Mm.
Mm.
lakini ka CBM kake kadogo, ni wanaogopa tu bure watu
Mm.
Ah.
Kwa unakuta lile container lina vyumba vyumba ambavyo vina
kusafirisha mizigo. Lina vijisehemu sehemu, kunakuta mtu mizigo ni mingi ya kila mmoja wao amepewa kijisehemu kijisehemu. Mwenye uwezo wake anapakia kontena zima
Mm. Ah, sasa huyo mwenye kontena zima ndo shughuli.
zima ndo limebeba vitu vyake sasa.
vitu vyake peke yake,
Huyo ndo shughuli.
Jamani,
ambapo ataamua sasa akifika hapa analitoa mwenyewe, yani ile kwamba procedure, ana procedure mwenyewe kuanzia tax clearance, kila kitu yuko vizuri.
ni biashara yake mwenyewe. Wewe uko vizuri wewe.
Huyo hahusiki na CBM.
Tofauti na sisi wa VCBM.
Sasa hiyo ni kitu cha kwanza ambacho mtu atakiwa akifahamu.
Aya. Tuko na Bertha Mleke Bero ndio jina lake la kibiashara.
Eh.
Na anatupa maujanja kwa sababu amekaa China kwa muda kidogo.
Sana sana sana.
Amejifunza vitu vingi na ametumia nafasi yake hiyo kuweza kufungua mianya ya kibiashara ya yeye na Tanzania yake ndani ya China na kuwezesha Watanzania wengine kuweza kujifunza vitu ambavyo wanaweza wakavipata kiurahisi China, Uchinani huko.
Mm. Eh, ndio ndio. Mm.
Kwa hiyo hata hapa na sisi tumeona tutumie nafasi hiyo, labda wewe ambaye unatusikiliza unaweza ukajifunza mawili matatu kuhusiana na masuala ya biashara na nafasi zilizopo ambazo unaweza ukazitumia.
Mm. Eh.
La pili.
La pili, watu wengi hawajui kwamba wanaweza wakazalisha bidhaa China, kwamba anao uwezo, ana idea yake kwamba nataka niwe na kitu changu, kwamba atafanyeje fanyeje.
Mm. Mm.
Hiyo inawezekana. China, nchi nyingi sana zinazalisha bidhaa China. Bidhaa nyingi sana zinatoka China, viwanda vingi viko China.
Mm.
Kwa mfano kama sisi, kama Bero, tunazalisha mashuka. Yaani yale mashuka ambao watu wanakwenda kuyafata Uganda, sisi tunazalisha yale mashuka sisi China, na bei zetu ziko nzuri kabisa, inayomwezesha mtu zikishamfikia huko anafanya biashara.
Mm. Mm.
Quality nzuri.
Mm.
Kwa sababu Mchina anachohitaji unamwambia, nataka quality ipi?
Mm. Mm.
Kila bei anayo. Sasa ukitaka vya bei rahisi unapata quality ya bei rahisi. Ukitaka bei nzuri unapata quality ya bei nzuri. Kwa uwezo wa kuzalisha bidhaa yako kama unataka, kwa mfano kuna Mtanzania yuko China anaitwa Lulu.
Ndio. Mm.
Amejaribu, ana product yake sasa hivi kuanzia makeup, hizi lipstick, hizi sijui nani hizi not powder, hii nani hizi za kujifutia wanawake hizi wipes.
Powder, wipes
Mm.
Amezalisha na anauza kwa jina lake.
kwa jina lake, lakini China ndo wamemtengenezea na kwa gharama nafuu.
China ndio amemtengenezea na kwa gharama nafuu. Kinachohitajika ni kujua minimum order. Mchana kwambia mimi ukitaka nikuzalishie kwa jina lako lazima ufikie kiwango labda pisi 1000.
Mm.
Kwa hiyo ukimiti ile required yake ile ambayo anahitaji yeye ufikie kiwango, anakuzalishia.
Mm.
Kwa hiyo watambue kwamba Watanzania wanaweza pia wakazalisha bidhaa zao China
Kwa ubora, maana ukija huku tunakupima na TBS.
Eh.
kwa ubora.
Eh.
Tunakupima TFDA.
Eh.
Yes. Na kama pia hawana uwezo huo, sisi tunaweza kuwafanyia hicho kitu, kwamba tunawasaidia, tuna ile bidhaa anayoitaka yeye anaipata kwa bei nzuri na kwa kiwango kile ambacho yeye mtaji wake anao.
Ehe.
Ndio.
Mfano mashuka, kupitia biashara yako wewe ambaye unazalisha mashuka, Mtanzania wa kawaida, maana kuna Mtanzania wa kawaida wakati anaweza kunufaika vipi na yeye kufanya biashara hii?
Na wajua.
Labda mimi naweza nikachukua mzigo kutoka kwako nikawa nauza mtaani kwetu mashuka.
Eh.
Ehe, hiyo imekaje?
Unajua kila mtu anatamani angeweza kwenda kiwandani, kila mtu, lakini tatizo ni kwamba minimum order ya kiwandani ni kubwa, mtaji anakuwa hana. Unakuta unaambiwa ukitaka kuja kuchukua mashuka kiwandani, yani uzalishe kiwandani, lazima labda uwe na lazima pisi 1000, 2000, 3000.
Mm.
Kwa sisi tunaozalisha mashuka tunakuwa tayari tuna yale mashuka stock.
Kwa hiyo tunawawezesha wao, anayapata kwa idadi ndogo kutokana na mtaji. Mfano, hilo swali. Mtanzania sisi kwetu tunampatia mashuka kama anahitaji kuanza biashara kuanzia pisi 50.
Mm.
Na kila shuka moja inategemea ni shuka gani anataka. Je, ni shuka moja duvet cover foronya mbili au shuka mbili foronya mbili au shuka mbili foronya nne. Zote zinatofautiana bei.
Mm.
Lakini shuka lenye bei kubwa ambayo ni shuka moja duvet cover foronya mbili linauzwa 25,000 ya Kitanzania
Mm.
Ah, bei nafuu sana.
kabisa.
Ya, si kama doti ya kanga tu hiyo.
Na pisi 50 atausafirisha ule mzigo mpaka kufikia hapa Tanzania kwa aongeze kila shuka pale 7,000 mpaka hapa ndo atachajiwa.
Mm. Mhm. 32.
Atachajiwa kwa bei hiyo ikiwa imesha include kila kitu, tax na kila kitu.
Mm.
Ushalipa mwenyewe huko.
Hadi wale TBS washapita.
Kila kitu. Na shuka hilo quality yake ndo ile ambayo anakutana nayo Kariakoo 60,000, 70,000.
Ndio. Ah, laki 20.
Kwa hiyo katika kufanya biashara yeye mwenyewe ataamua sasa watu gani wanaomzunguka auze kiasi gani.
Aina gani ya watu wanaotaka kuwauzia, wa juu, wa kati, wenzie hapa chini. Kwa kama akachukua shuka kwa 25,000, akaweka 7,000 yake pale,
Plus usafiri.
32.
Mbili.
32,000.
Mm.
Kwa hiyo ile shuka la 32,000 anaweza unajua unapotaka faida kubwa ndipo mzigo unapokudodea.
Ya.
Lakini ukitaka faida ndogo kwa wingi, mzigo unatoka na hela inatoka Ehe.
Na mzunguko unakuwa mkubwa.
Kwa unaweza kusema katika 32,000 labda mimi faida yangu ya shilingi ngapi?
5,000.
5,000.
Mm.
Unaona ni ya kibiashara hii kweli?
5,000 labda kwa jumla, kwa rejareja 10,000.
Tufanye 10,000.
10,000 mimi nadhani.
Kwa hiyo unaliuza ili shuka 42,000 mfano.
Mm.
Umeona?
Ah, na sisi ndio bado tuna utamaduni wa kulialia. Ndakupa 40,000, unasemaje?
Utanipa si ndio unanunua, unanipa hiyo.
Si ndio unasema na kwa 40,000 hiyo 42 mimi sina na 40,000.
Sasa basi kalalie kanga. Unasema una hiyo vipi? Unataka shuka nunua.
Wabongo unawajua au wajui?
Ndio hapo lazima ujue una deal na watu gani katika biashara yako.
Hilo neno.
Sio kila lazima hapo wa categorize.
Wa,
Mfano unauza shuka 42,000, lazima ujue pia aina ya wateja wako.
eh, eh. Watu waeke na wale usitusahau sisi wa kukopa kwa mwezi. Usitusahau hapo.
Na pia mwingine biashara yake sio ya kukopesha, ni wewe tu na biashara yako.
Kwa hiyo ina maana hapo kwenye uzalishaji pia ubunifu unahitajika.
Ah.
Watanzania tuache sana kuiga. Unajua kuna mtu anakaa anaumiza kichwa Dina. Yaani hii unakuta mtu anasoma online, anapata maba t-shirt. Kuna mtu mmoja anauza sana t-shirt Kariakoo anaitwa Miraji.
Mm.
Yaani yeye t-shirt ana design mwenyewe, anakuja China anamwambia Mchina mimi nataka t-shirt ya design hii. Haipo Tanzania. Yeye ndo kafanya kazi chini
Kaumiza
Kaumiza
ameumiza kichwa.
kichwa.
kichwa eh.
Lakini mwingine akishaona ile t-shirt wanakimbia wanachukua wanaenda kutoa copy China. Kwa kweli yani ile nafasi ya China kupewa kwamba tunaweza tukazalisha bidhaa, kwa kweli tujitahidi wafanyabiashara tuwe wabunifu.
Wazimu. Tusiige vitu vya watu, kopi za watu. Mtu katengeneza kikitu chake, kakibuni, wewe naye unaenda kuamsha nataka kama hii. Ila hilo hizo ndo zetu Betha. Ndo zetu.
Kwa hiyo
Na unaweza kukuta wengine hawafiki hata huko chini, wanafyatulia humu humu tu mitaani.
Kwa Wachina wetu walioko hapa hapa.
Ah. Yaani ili tupate shida.
Ehe, haya.
Eh?
ushindani kwa kweli wa namna hiyo sio mzuri.
Haya, tumefika la ngapi hilo?
Hicho ni cha pili.
Ehe, cha tatu.
Cha tatu, kupata mtu sahihi pia. Unajua China machimbo ni mengi, bei ni tofauti.
Mm.
Kwa hiyo mtu anayetaka kuanza biashara China ameshajua kusafirisha sio bei kubwa, ashajua masuala ya tax na kila kitu ni kawa hivyo. Kwa hiyo ana mtaji wake, sasa nataka kwenda China. Unaendaje? Lazima kwanza, kama hauna mtu, msikushauri uje, utaharibu hela yako. Sababu kuna kukaa hotelini, kuna kula, kuna kuzurura.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kitu kingine ni mtu sahihi atakaye kuweza kukushika mkono, akuelekeze unataka bidhaa gani.
Mm.
Anataka kufanya bidhaa ya kununua nguo za kike. Okay, chimbo ni hili hapa.
Mm.
Nataka mapochi.
Nataka mapochi, chimbo ni hili hapa. Kwa sababu China si kila sehemu ni kiwanda. Kuna kiwanda, kuna suppliers, kuna maduka. Kwa hiyo inategemea unakutana na nani.
Mm.
Kwa hata ukifika huku Tanzania ukiona mtu anauza pochi hiyo hiyo 30,000, pochi nyingine hiyo 45,000, au wakati mwingine huwa sio fake.
Mm.
Yategemea yeye kachukulia wapi, quality ipi.
Kwa quality ipi?
Ah.
Kwa hiyo watu inabidi kuelewa, tusipende kulaumu kwamba huyu anauza fake, a huyu anauza nzuri.
Ah, sio fake, wanaitaka Mchina.
Mchina.
Mm.
Wakati huyo mwenyewe anayechukulia UK, unakuta UK mwenyewe kachukulia China. Sema quality, Mchina anakuwa unamwambia mimi nataka quality Ya kwenda Marekani, anakutengenezea.
Mm.
Ya kwenda UK, ya kwenda Tanzania.
Anakutengenezea.
Hivi ya kwenda Tanzania inafananaje?
Mara nyingi tunadanganyaga. Mfano mimi hapa nikitaka kitu kizuri nakwambia mimi natoka South Africa. Maana Mchina unajua sisi Tanzania tumeshajiweka chini sana, ndio shida. Tunapenda vitu vya bei rahisi.
Kwa hiyo ukimtajia Tanzania anajua, ngoja nishajua mnachokitafuta wewe.
Kwani Bero tunapenda urahisi au hali halisi ndivyo ilivyo? Maana hakuna mtu asiyependa kupendeza, asiyependa kitu kizuri, asiyependa kujigharamia.
Hali ngumu.
Ila wakati mwingine analazimika kuishi hivyo kupata che lakini kiwe kipya.
Basi kiwe che. Sema kabisa ni hiki ni cha bei nafuu.
Nafuu.
Sasa unakuta mtu amekitengeneza kwa bei nafuu anakuja kukiposition kwa bei ghali.
Si ndio?
Bei ghali. Hiyo ndio shida.
Hao wajanja wajanja hao.
Hiyo ndio shida. Kwa hiyo naona unakinunua katika hali ya ukisi ndio hii Gucci yenyewe hii.
Kumbe
Kumbe hii ni ile ya huku kwenye wanaitwa maronya ronya.
ronya ya maana hiyo.
Na China kuna maronya. Yaani ukiamua kuchukua ronya China, utapakia container, unapakia mengi. Ukifika huku unapiga spiga za 10,000 10,000, 20,000.
Wapo, si ndo tunazopigwa sie.
30,000, 28, 18.
Umekaa tu unajikuta vifungo vinamong'onyoka. Hii vipi? Ingo si nimechukua juzi tu Kariakoo hapa.
Alafu imetoka China.
Imetoka China hii.
Alafu ina lebo ya Louis Vuitton. Balaa hilo.
Kumbe ronya la kutosha tu. Kumbe mtu alikusanya haya haya. Hivi Wachina wanapiga debe lile haya 300 300 400.
Wanapiga.
Ipo hiyo. Wanatumia vile visipika vyao vile.
Vinakuwa vimetiwa betri sokoni.
I say.
Hiyo dunia nzima hiyo.
Dunia nzima hiyo.
Haya ronya ronya. Kichina si ndo wasemaje si?
Sasa wakati tunamalizia malizia kwa Mtanzania wa kawaida anaweza kufaidika nini na wewe hapa?
Kwa kweli kwa Mtanzania wa kawaida anayehitaji kuanza biashara, akija kwetu tunamsaidia, tunamwezesha, tunamuuliza kwanza una mtaji wa kiasi gani, na wakati mwingine tunamshauri kwamba wewe unapenda kufanya nini, kupitia hiyo bidhaa unayohitaji wewe kwetu utaipata kwa bei fulani. Kwa hiyo
Mimi kuna mtu juzi amenicheki ameniambia ana shilingi 500,000 hajui afanye nazo nini. Nimlete kwako wewe.
huyo mtu tunamwelekeza. Kwa mfano kwanza kwenye 500,000, sasa nikamwambia afanye biashara ya tablet za watoto, ambao hapa Tanzania unakuta inaenda mpaka 200,000, 180,000 kwa Dar es Salaam. Vipi kuhusu mkoani? Ile anaipata kwetu kwa 120,000 mpaka hapa pamoja na nauli kila kitu. Sasa akiongeza 30,000 faida, si hela hiyo tayari kila tablet hapo.
Kwa kila tableti moja.
Naweza nikamshauri aanze na tablet hizo au afanye biashara ya pia nini, simu, afanye biashara ya viatu vya kiume ambao sisi tunaanzia minimum order ya 18, tena staili tofauti tofauti.
Okay.
Kwa kuna biashara nyingi, nguo za watoto, vitu vya watoto.
Okay. Haya, huyo ni Betha. Tunakupataje?
Ukipitia Instagram tuna page yetu inaitwa Bero Genge, Bero Genge, Bero Genge. Lakini tuna mitandao yetu, unaweza kafungua berogenge.com, lakini tuna namba ya simu ambaye anaweza akatufuatilia akatutext, ambapo ni namba ya Kichina lakini ni vizuri aanze na nyota na ni jumlisha 86 alafu 17 85 89 95 075.
Tunaagaje?
Berogenge.com.